Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen katika msiba wa Gardner G. Bash. Kama unavyofahamu ni kwamba tupo katika maombolezo ya moja kati ya waandishi wa habari nguli hapa Tanzania, Gardner G. Bash. Gardner bwana amefariki na tayari leo ameshazikwa, amezikwa nyumbani kwao mkoani, na siku ya jana alikuwa akiagwa hapa Dar es Salaam, na msibani kwake bwana walihudhuria watu wengi sana mashuhuri, kuanzia waandishi wa habari, ma celebrity, ma comedian, waigizaji, lakini pia kwa kiwango kikubwa zaidi wasanii. Umeona wasanii wa music pia walikuwepo, akiwemo pia Harmonize, akiwemo na mpenzi wake POSHY, akiwemo Haji Manara pamoja na mpenzi wake Zailisa. Sasa jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba unaelewa tena, huu ulikuwa ni msiba hapo palikuwa msibani bwana, kwa hiyo media zilikuwa ni nyingi. Maphotographer walikuwa ni wengi, mavideographer pia walikuwa ni wengi, picha zilikuwa zinapigwa, na hususan ukizingatia kwamba hawa ni macelebrity, basi of course it's automatic by default kwamba watu huwaga wanawapiga picha hususan katika matukio kama haya. Umeona bwana. Sasa kitu ambacho tumenoti bwana ni kwamba kuna hizi picha za bibie POSHY. Kuna picha za Poshy Queen ambaye ni mpenzi wa Harmonize. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa unaelewa kabisa kwamba POSHY bwana kuwepo pale msibani, lazima picha zitakuwa zinapigwa sana kumuonyesha mpenzi huyu mpya wa Harmonize ambaye mahusiano yao yamekuwa yametangazwa mnamo mwaka huu huu. Mwaka huu 2024, na huu ukiwa ni mwezi wa 4. Kwa hiyo it means kwamba mahusiano yao yana miezi kama mitatu hivi. Umeona bwana. Sasa ni penzi jipya hili. Sasa watu bwana wamempiga sana picha Poshy Queen, lakini pia vile vile wamempiga picha mpenzi wa Manara Zailisa. Sasa ukizingatia kwamba hapa palikuwa ni msibani, wanawake au wadada hawa japokuwa kwamba ni warembo na ni watu wa kujipodoa na nini, huwezi ukajipodoa kupitiliza ukiwa unaenda msibani. Na hicho ndo kitu ambacho tumekishuhudia ni kwamba Zailisa na Poshy Queen hawakuwa wamejipodoa to the maximum, yani mambo ya mapoda, ma makeup na nini hawakujipaka. Wamefanya tu ile simple makeup wenyewe wanaita, yani kama makeup fulani hivi kurashia rashia, alafu mambo mengine yaendelee. Ukizingatia pia hali ya hewa, mvua ilikuwa inatandika to the maximum. Sasa kuna picha ambazo wamepigwa wameonekana kama vile sio wao, naelewa. Yani kuna picha ambazo POSHY na Zailisa wamepigwa zimesambaa huko mitandaoni, ukiwaangalia utadhania sio wao. Wadau wanasema kwamba ni kwamba walionekana kama vile wamebadilika sana yani. Yani ukiangalia picha zao za Instagram na hizi picha za kawaida bila editing, bila makeup, ni tofauti. Kwa hiyo hapa bwana kuna comment tofauti tofauti na kuna page tofauti tofauti zimekuja kuzungumza kuhusiana na swala hilo. Ngoja kwanza nikusomee baadhi ya page ambazo zimeripoti. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba bwana kwani imekuwaje? Umeona? Alafu akaweka picha ya POSHY na ya Zailisa. Kwa mtu anasema bwana bana, bwana sio yeye. Mbona hivi? Itakuwa kamera zetu tu za hapa na pale. Umeona? Kwa mtu mwingine ameandika hivyo. Kuna page nyingine amesema bwana huyu sio POSHY bwana, mbona sielewi. Kwa mtu mwingine amesema bwana leo ndio nimeamini kwamba haka kamsemo ka TBC wanachosemaga kwamba taifa cha TBC, kale kamsemo ka TBC taifa ukweli na uhakika. Umeona bwana? Yaani hapa namaanisha hapa nadhani wadau, hizi picha by the way of course zimepigwa na kupostiwa katika page ya TBC. Umeona TBC kule hamnaga mambo ya kufilter, hakuna mambo kule ya kuweka ya kusoft soft watu na nini, wenyewe wanapiga picha wanaposti kama zilivyo. Kwa hiyo msibani TBC walikuwepo na wenyewe pia, kwa hiyo wamepiga picha na wakaziposti kama zilivyo. Sasa picha zinavyoonekana hapa wako very natural, hakuna makeup. Sasa wadau wanakuambia kwamba kweli TBC ni ukweli na uhakika. Kwa hiyo huu ndo ukweli wa sura za hawa wadada. Umeelewa? Hicho ndo kitu ambacho kilichokuwa kinazungumzwa. Okay, kuna mtu mwingine anasema kweli leo nimeamini kwamba TBC ukweli na uhakika. Kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana mna uhakika huyu ni wa ubani wa kaka yetu Harmonize au sio yeye? Mimi nakataa bwana, sio yeye. Hiyo ni page nyingine. Kwa hiyo huu ni kama utani fulani hivi ambao umeanza kuibuka baada ya hizi picha za Poshy Queen na Zailisa kusambaa. Sasa ngoja tucheki baadhi ya maoni ya wadau wanachozungumza kuhusiana na picha hizo. Kuna mtu hapa anaitwa Nao Official Khan anasema kwamba bwana POSHY bado ni mrembo ila hiyo shida nyingine. Kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli mbona wako vizuri tu hawa wadada au macho yangu mimi ni mabovu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kweli shida Hawa wanawake kweli shida na hawa na wanawake kweli hawapendani. Okay, kwa sababu moja kati ya page ambazo zimeanza kusambaza hizi habari na kuwakandia hawa wadada kwamba ni vitu viwili tofauti kwenye picha zao za Instagram na reality the way walivyopigwa na TBC. Kwenye hizi picha wadau wanasema kwamba kuna mwanamke ndo alianza kuposti Karima Story, akaposti Zuma Udaku, ndo maana wanasema kwamba kweli wanawake hawapendani. Okay, page nyingine wanasema bwana bora POSHY ila huyo mwingine kiukweli Zailisa Nehi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana hata POSHY huyu bibi kizee sasa bora hata POSHY. Kuna mtu amekuja kusema hivyo kwamba bora hata POSHY huyu mwingine ni bibi kizee kabisa. Pu, kweli makeup zinawasaidia watu sana. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Martha Jordan anasema kwamba asilimia kubwa wanawake tunatumia filter ili picha zitoke vizuri na kuna wanaopenda makeup, tuacheni unafiki jamani. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana ila waliogundua filter jamani tuanze kuwalipa ushuru maana wanatusevu sana jamani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana kumbe uzuri wangu unabebwa na filter. Hii ndio definition yake. Kuna mdau amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana nasikia mpiga picha akafunguliwa mashtaka kwa kuwapiga picha na kuziposti kama zilivyo bila kuedit. Kwa mtu amesema bwana afadhali POSHY ila huyu mwingine ni mzee mwenzangu kabisa na kazi anayo. Kwa kuna watu hapa wanasema kwamba afadhali hata POSHY kuliko bibie Zailisa. Kwa mtu hapa anasema, kuna mtu hapa amekuja amecomment, huyu anaitwa Jackson J Motors anasema kwamba TBC ukweli na uhakika. Kwa mtu mwingine anasema bwana wanawake wa kawaida sana kumbe hawa. Mambo hayo. Kuna mtu hapa anasema kwamba kumbe hawa ni wadada wa kawaida tu kwa jinsi ambavyo sura zao zilivyo kwa hapa bila kupigwa makeup. Official Grace anasema kwamba bwana she's looking good na hana makeup hapo. Mumwache tu Mrs Konde. Okay, kuna mtu hapa amekuja kumsifia POSHY Queen kwamba amependeza na wala hajapaka makeup. Lavi 158_ amekuja amecomment hapa ameandika kwamba bwana bado ni mzuri sana tena mashallah. Kwa mtu anasema bwana huyu binti ana ngozi nzuri sana. Mbona mzuri tu, she is still beautiful. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna wadau ambao wanamtetea POSHY na kumkandia Zailisa kwamba POSHY wala hajachusha, amependeza japokuwa hajajipaka makeup na amepigwa picha, haijapigwa filter wala nini, imepostiwa kama ilivyo. Anaonekana akiwa na ngozi nzuri na anaonekana akiwa na sura nzuri. Umeona? Wengine wanamkandia kweli kweli Zailisa, lakini POSHY wanamsifia. Kuna page nyingine wanasema kwamba wote wamechusha. So inategemea. So imekuwa ni 50-50, lakini Zailisa bwana baada ya haya mambo kuwa mengi, maneno kuwa mengi huko mitandaoni, ni kwamba Zailisa bwana amekuja kujibu. Kuna page hapa wameandika kwamba kuna page hapa wamekuja wameposti wakaandika kuna mtu hapa anaitwa Morogoro Photoshoot anasema kwamba TBC ukweli na uhakika. Zailisa akaja akamjibu huyu jamaa akasema kwamba wewe swipe, ujumbe unakuhusu. Haya, kuna mtu hapa anaitwa daktari wa Insta TZ anasema kwamba bwana Twiga wa Chamanzi. Umeona eh? Hii Twiga wa Chamanzi ni kwamba kama unafahamu ni kwamba Zailisa Manara anamuitaga Twiga. Yaani Manara anamuitaga Zailisa Twiga. Manara ni mpenzi wa Zailisa tunafahamu. Kwa hiyo kila mtu huaga na majina yake anamuitaga mpenzi wake, lakini Manara anamuitaga Zailisa Twiga kutokana na kwamba ni mrefu. Kwa hiyo watu wengi sana hapa Bongo wameadapt hilo jina Zailisa wanamuitaga Twiga kwa sababu ni mrefu mno. Umeona eh? Which ni sifa nzuri. Umeona, unajua Twiga mrefu, mpole. Umeona? So kuna mtu hapa amekuja baada ya kuona hizi picha amekuja kucomment kwamba Zailisa ni Twiga wa Chamanzi. Amekuja kuandika hivyo akiwa kama vile kama kumtupia dongo. Zailisa akaja akajibu akasema kwamba bwana alikwambia Chamanzi kuna twiga nani? Ovyo janaume zima. Ameandika hivyo Zailisa. So Zailisa bwana amekerwa kidogo na baadhi ya comment za wadau ambao kidogo walikuwa kama vile wanataka kumsema, kumdondoshia madongo. So Zailisa amekasirika kidogo na kuwarudishia vile vile na kuwatoa raha, tunaweza kusema hivyo, yani amewashushia madongo vile vile, amerudisha fatality kwao. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So nawe pia ukiwa kama mdau ukitazama hizi picha za mrembo POSHY Queen na mrembo Zailisa, unasemaje? Unaona kwamba wamependeza bila filter, wamependeza bila makeup katika msiba, maana hapa ilikuwa ni msibani, au hawajapendeza? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.